Bembea ya Maisha, tamthilia iliyoandikwa na Daktari Timothy Arege. Karibu kwenye uchambuzi na uchanganuzi wa Bembea ya Maisha. Vigezo muhimu katika uchambuzi wa tamthilia hii. Moja, dhamira, lengo, mintarafu au kusudi. Ni jambo linalokusudiwa na mwandishi au lengo kuu la mwandishi. Pili, maudhui, jumla ya masuala yanayozungumziwa na mwandishi. Tatu, falsafa, msimamo wa mwandishi kuhusu jambo fulani analoliandikia. Nne, muwala, mtiririko wa vitushi au mawazo katika kazi ya fasihi. Tano, usuli, asili au hali inayomzunguka mwandishi na ambayo humchochea kuandika kazi ya fasihi. Kwa mfano, usuli wa mwandishi waweza kuwa anazungukwa na jamii iliyojaa uongozi mbaya au ufisadi, ndiyo maana anaandika kuhusu maudhui hayo. Sita, mandhari, mahali ambapo wahusika wanatekelezea kazi ya fasihi. Kwa mfano, njiani, shuleni na kadhalika. Saba, wahusika ni viumbe ambao huendeleza mawazo ya mwandishi katika kazi ya fasihi. Wahusika waweza kuwa binadamu, wanyama, viumbe halisi au wa kudhaniwa, yaani wa kufikirika tu. Aina ya wahusika katika fasihi. Moja, wahusika wakuu huchukua nafasi kuu na kukuza kazi ya fasihi. Pia matendo yote muhimu huwahusu. Kadhalika, dhamira kuu ya mwandishi na falsafa au msimamo wake hudhihirika kupitia kwa wahusika wakuu. Pili, wahusika wadogo. Kwanza, hawana nafasi kubwa na pia aghalabu husaidia hadhira kujua zaidi muhusika mkuu na dhamira yake. Tatu, wahusika wasaidizi. Kwanza, wao hujenga wahusika wakuu na kukuza maudhui. Aghalabu huja na kutoweka baada ya muda mfupi, na pia uainishaji mwingine wa wahusika. Nne, wahusika bapa au wahusika wa mraba mmoja. Kwanza, huwa hawabadiliki katika hulka, yaani katika sifa zao, na pia muhusika bapa anaweza kuwa na tabia nzuri au hasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Tano, wahusika duara au wahusika wa miraba minne. Kwanza, huweza kubadilika kisaikolojia. Pili, huwa na sifa nyingi. Tatu, huwa ni wahusika bapa vielezo. Nne, huwa na tabia za kubadilika ila hujikita katika mtazamo wa mwandishi na hadhira yake. Na pia aghalabu huwa wahusika wakuu na hutumiwa na mwandishi kuendeleza swala fulani. Sita, wahusika bapa sugu. Kwanza, wana sifa ya kutobadilika ila huwakilisha walio na tabia potovu katika jamii. Muhusika bapa sugu pia anaweza kuwa muhusika mkuu. Saba, wahusika hasidi au wapinzani. Hulka zao ni kinyume na mtazamo wa maadili ya jamii na pia humpinga muhusika nguli. Nane, muhusika nguli ni muhusika anayekinzana na muhusika hasidi, kwani anawasilisha maadili katika kazi ya fasihi. Aghalabu huwa muhusika mkuu au mmoja wa wahusika wakuu. Tisa, muhusika shinda. Kwanza, hukuza wahusika wengine kwa kuwa hupelekwa mbele kwa usaidizi wa wahusika wengine. Pia huwa chini ya kivuli cha muhusika mkuu na kadhalika. Kupitia kwake ndipo hadhira inapata sifa bayana za wahusika wakuu. Fani za fasihi au mitindo katika fasihi. Fani ni mbinu ambazo hutumiwa na mwandishi anapoiandika kazi ya fasihi. Hujumuisha a. Mitindo ya lugha, pia huitwa matumizi ya lugha, mitindo ya lugha, tamathali za lugha, mbinu za lugha au tamathali za usemi. B. Mitindo ya uandishi, pia huitwa fani za mwandishi, mbinu za uandishi, mbinu za sanaa au mbinu za usanii. Hebu tuangazie fani za lugha au kwa jina lingine tamathali za usemi. Fani za lugha ni maneno, sentensi au misemo inayotumiwa kuwasilisha kazi ya fasihi. Zinajumuisha: 1. Takriri, uradidi, yaani kwa lugha ya Kinyenye repetition. Takriri ni mbinu ya lugha ambayo kwayo maneno au silabi fulani hurudiwa. Lengo kuu la takriri huwa ni kusisitiza jambo fulani na kuwavutia wasomaji wawazie jambo hilo. Pili, maswali balagha au mubalagha, yaani kwa lugha ya Kinyenye rhetoric questions. Haya ni maswali ambayo hayahitaji majibu. Jibu la swali la balagha huwa akilini mwa anayeulizwa au anayesoma kazi fulani ya fasihi au huwa tayari analijua. Dhima ya maswali balagha huwa kutoa mawazo au hisia za ndani za muhusika au kuweka jambo fulani wazi. Aidha, hulenga kusisitiza usemi fulani na kuwasilisha maudhui. Tatu, methali ni kauli fupi ya kimapokeo inayosheheni maana na ujumbe na ambayo huwa na mizizi katika jamii. Methali huwa na wingi wa hekima na hutumiwa kupigia mfano. Huwa na maana iliyofumbwa. Nne, tanakali ya sauti ni mbinu ambapo mwandishi huiga tendo fulani na kulipa matamshi au maandishi. Tano, tashbihi, tashbiha au mshabaha ni ulinganishi au umithilishaji, yani usio wa moja kwa moja wa kitu na kingine kwa kutumia maneno kama vile ja, mfano wa, mithili ya, kama, sawasawa, ungedhani ni na kadhalika. Sita, istiara au sitiari ni ulinganisho wa kitu na kingine kwa njia ya moja kwa moja. Ulinganishi huu hufanywa bila kutumia vifananishi. Saba, nidhaa ni maneno ambayo hutumiwa kuonyesha hisia za wahusika. Hutumika kuonyesha hisia za furaha, huzuni, masikitiko, mshangao, mshtuko na kadhalika. Nane, jazanda. Mwandishi hutaja kitu fulani ambacho kwa kawaida kinaweza kuonekana kuwa na maana ya kawaida, ila kinapochunguzwa zaidi kinaonekana kuwa na maana ya ndani au undani kuliko ile ya kawaida. Jazanda ni sawa na kilichositiriwa ndani mwa neno au maneno fulani. Tisa, mdokezo. Mbinu ambapo muhusika mmoja hutaja jambo kisha mwenzake hulikamilisha au muhusika hutoa wazo jambo na kumwacha msomaji kulikamilisha. Aidha, mdokezo waweza kutokea palipo na upinzani ambapo muhusika mmoja anaweza akatoa jambo huku mwenzake akikamilisha atakavyo kwa kumpinga au kumkejeli. 10. Tabaini. Tabaini ni mbinu ya lugha ambapo mwandishi hutumia maneno kueleza jambo linaloeleweka waziwazi na msomaji. Ni maneno ya kina kuhusu jambo. Waandishi wengine hutumia takriri au neno moja ili kuibua tabaini. Kwa mfano, urudiaji wa ni na si, kama vile walifika watu wa janibu mbalimbali, si wanawake si wanaume, si vijana si watoto, si wanaume si vijana si watoto, wote walijumuika kumwaga gwiji wa taarabu. 11.
Taniaba. Taniaba yatokana na kwa niaba ya. Kitu au jambo hutumiwa kuwakilisha au kufanya kwa niaba ya kitu au jambo lingine. Kwa mfano, chaki ni taniaba ya mwalimu, jembe ni taniaba ya mkulima, ilhali bunduki ni taniaba ya askari. 12. Utohozi ni mbinu ya kuswahilisha maneno ya lugha nyingine ili yatumike kama ya Kiswahili. Kwa mfano, squatter, yani squatter, ekisirei, yani x-ray, mashine, yani machine na kadhalika. 13. Tasfida au tauria, ufadidi, yani kwa lugha ya Kinyenye euphemism, matumizi ya lugha ya adabu, yani lugha ya sitara au ya nidhamu. Kwa mfano, natoka kutabawali, yani natoka haja ndogo badala ya natoka kukojoa. Alijifungua badala ya alizaa na kadhalika. 14. Chuku, udamisi, kwa lugha ya Kinyenye exaggeration, yani hyperbole, ni mbinu ya kuongeza chumvi katika jambo. Mwandishi hueleza jambo kwa namna inayozidi hali halisi ya jambo hili. Kwa mfano, watu waliohudhuria matanga walikuwa wamejaa pomoni hivi kwamba hapakuwa na nafasi ya nzi kupita. 15. Ucheshi, kichekesho, yani humor, maneno yanayozua furaha. Msomaji hucheka kutokana na namna mwandishi alivyolieleza jambo. 16. Kejeli, pia huitwa dhihaka, kebehi, stihizai au mcheko. Ni kumfanyia mtu jambo au kitu dhihaka au kumdunisha mtu au kitu kwa kuonyesha kuwa anachosema hakina thamani. 17. Lakabu ni mbinu ya muhusika kupewa au kubandikwa jina na wahusika wengine au yeye mwenyewe kujibandika jina linaloambatana na sifa zake. 18. Kuchanganya ndimi, yani code mixing, pia inaitwa kuchanganya lugha, kuchanganya msimbo au ndimi mseto. Ni mbinu ya kuweka maneno yasiyo ya Kiswahili katika sentensi ya Kiswahili. Kwa mfano, sina time ya wanawake au nataka kwenda kuplay ball. 19. Kubadili msimbo, yani code switching, pia huitwa kuhamisha msimbo, kuhamisha ndimi au kuhamisha lugha. Ni mbinu ya kuchopeka sentensi ya lugha nyingine katika kifungu cha lugha ya Kiswahili. Utofauti kati ya kuchanganya ndimi na kubadili ndimi ni kuwa katika kuchanganya ndimi, mwandishi huchanganya maneno ya Kiswahili na lugha nyingine katika sentensi moja. Ila katika kubadili ndimi, sentensi kamilifu ya lugha nyingine hutumika miongoni mwa sentensi sanifu za Kiswahili. 20. Ritifaa ni mbinu ya kuzungumza na mtu asiyekuwepo au aliyekufa. Kwa mfano, mbona umeamua kuniacha duniani? 21. Taashira, yani symbolism, ni mbinu ya kutumia lugha ya ishara kuwakilisha ujumbe fulani. 22. Majazi. Mwandishi wapa wahusika majina yanayoambatana na tabia au hulka zao. Na kufikia hapo tunatamatisha kipindi hiki. Endelea kuungana nasi kwa kufuatilia mchakato huu na pia kusikiza vipindi vingine murua kupitia Afro Black Radio katika Spotify.